Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kutokea Tanzania
Itatokea siku moja tu. Tena sema na Yanga, wewe subiri tu.
kwenye mechi ya dabi tarehe 8.
Ah, sio tarehe 8, nasema liko siku tu. Refa
Ikitokea kwa mfano kwenye dabi ya Kariakoo, unafikiri nini kinaweza ikatokea?
itokea nini sasa? Na ndio ukishafunga, ushampiga kwenye kiuno mwingine nazo unasemaje?
Refa kajifunga.
Refa kati ndio. Sasa tunafanyaje?
Mzee Dalali, wewe ni mtu mwenye busara sana kwenye mpira wa Tanzania na vijana wengi wanakutazama kama mtu wa mfano, hasa kwa klabu ya Simba Sports.
Naam. Naam.
Mmeanzisha vitu vingi sana ndani ya Simba na ikiwapo Simba Day.
Ni kweli, ni kweli.
Imekuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kumekuwa kama hakuna maelewano mazuri na baina yenu na baadhi ya viongozi wengine ambao wamepita Simba Sports wakizungumzia kwenye swala hilo la Simba Day na vitu vingine.
Sijajua mimi, sijasikia hiyo. Nani wewe?
Zinazungumzwa sana.
Ah, mimi sijasikia. Nakusikia wewe. Mimi ndio muasisi wa Simba leo. Hilo halina ubishi. Na nishalielezea sana hilo, hata uwanja wa Bunju nishalielezea sana. Ndio mimi. Ndio. Kwani mawazo mnaweza mkakaa tu kama nyinyi mliokuwepo waandishi habari hapa. Bwana, kuanzia leo goli 2. Sasa atatokea mtu mmoja bwana.
Anatoa wazo.
Atoa wazo, wengine wataunga mkono, si ndio?
Kwa hiyo wewe ndio muasisi. Lile wazo ni la kwako wewe, wala sio la Mwina Seif Kaduguda wala nani mwingine.
Ndio muasisi. Na kwangu mimi ndio. Hamna nani, mimi yeye aliniunga mkono kwenye mkutano. Kwenye kamati ya utendaji aliniunga mkono.
Mwina Seif
Ambako kuna wengine walinipinga, kina Mariam Gumbo nao walinipinga sana. Lakini yeye akaungana na mimi moja kwa moja. Mimi namuunga mkono mwenyekiti. Ndio hivyo ilivyokuwa. Asi mimi sijui. Mimi siwezi kumzungumzia Kaduguda kwa ubaya hata siku moja. Ni katibu wangu, nampenda, tumeishi vizuri tu.
Na mmeongoza mpira kwa level kubwa sana.
Sana. Mara habari yako? Yeah, siwezi kumzungumzia vibaya Kaduguda, mimi namkubali sana kama kiongozi wa soka mzuri katika nchi hii.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza kumpa Chasambi Day mgeni rasmi na kumpa utawala kucheza uwanjani leo, na akafanya, alikuwa na confidence kubwa na uzuri Mungu kampa uwezo akafunga goli. Tunashukuru, ni kitu kizuri, na nachoomba upande wa pili, ile zawadi waliomwandalia Chasambi wampe, isiishie njiani. Ally Kamwe, ndugu yangu, rafiki yangu, ile zawadi uliomwandalia Chasambi, uliomwandalia keki yenye rangi rangi za njano, mletee Chasambi tena, usibadilishe rangi. Ije vile vile na njano, tunataka vile vile je njano. Ije na ule mchango wenu mlioandaa. Maana Yanga ndio mashabiki pekee wanachangisha hela humu, afu wanaondoka hela za nauli hawana. Wanaondoka na miguu. Yaani wanachangia wachezaji, yeye mwenyewe anabaki hata hela kula hana, anaenda kuhesabu kenchi nyumbani. Waendelee kuchanga, wamletee Chasambi hela, sio alipanga. Sio wamepanga wao.
Hawakushinda lakini mechi yao.
Kwani ile waliandaa ili washinde? Sio waliandaa kwa ajili ya Chasambi? Au mkumuelewa Ally Kamwe? Ile keki waliandaa sio kwa ajili ya Yanga ashinde. Waliandaa keki kwa ajili ya Chasambi. Kwa hiyo wafungwe, wasifungwe, wasinde, wasisale, lazima Chasambi apewe zawadi yake. Must be, sisi hapa ndo tumesema. Must be, lazima wampe.
Iliahidiwa ile, lakini sasa hivi mmeitaka sasa.
Ndio wote wameahidi, tunaitaka keki yetu. Tunaitaka keki yetu. Ally Kamwe tunaitaka, Ally Kamwe tunataka keki ya Chasambi tuletee. Hatucheki sisi na mtu.
Kwani ile keki si miaka 90 ya Young Africans?
Hakuna miaka 90 sherehe yao umeiona. Wewe sherehe ya miaka 90 umeiona. Sherehe ya Yanga miaka 90 wewe umeiona. Leo imefunikwa. Sikiliza. Kuna muda lazima tuongee ukweli. Sisi hapa Simba Sports Club ndio tunataka ubingwa wa ligi kuu. Ukitaka kugundua hilo, sisi hapa tumeongoza ligi kuu. Sikiliza. Tumeongoza na pointi moja muda mrefu sana, pointi moja tumeongoza muda mrefu sana. Wameshindwa kutushusha sisi, si ndio? Lakini angalia mahesabu yao wao. Yanga ameongoza ligi Jumaa ngapi? Jumamosi. Sisi tumesare ilikuwa Jumaa ngapi? Ilikuwa Jumamosi, si ndio? Tumesare Jumamosi. Baada ya kusare Jumamosi, ndani ya siku tatu tushashusha hapo chini. Hiyo timu inataka ubingwa.
Wanasema ingekuwa nyie hamkutoa sare mchezo ule, basi wasingekaa juu.
Isinge?
Isingekuwa mmetoa sare wasingekaa juu pale.
Kuna muda tunataka tuwape furaha tu, sisi tumewapa tu furaha, wafurahi hizi siku mbili tatu. Furaha zimezidi, amepitiliza, mara si Chasambi, tukaongea na ndugu zetu JKT. Bwana JKT, watu sana tusumbua, tulali.
Aba waiteni waje huko, wameenda. Wamekuta kule bonge la uwanja, washazoea kucheza uwanja huu hapa. Kule uwanja limeenda huku hadi kule hadi Mwenge, limerudi hivi, rudi hivi. Ndio utajua wachezaji wanaojua mpira na wasiojua mpira.
Mandala, umejisikiaje kukaa kileleni leo?
Nijisikia nini mimi? Ni furaha tu, wewe unaniambia mimi nijisikiaje? Mimi furaha. Mimi ni ubingwa, hebu nisikilize. I want au I need champion. Kitaalamu sasa hapo. Tuna deep hiyo, tunaingia deep.
Twende nacho, twende nacho.
Kitaalamu.
Twende nacho.
The we are champion Simba Sports Club. Si ndio? The return of champion. Sisi hapa tumerudi, sisi mabingwa, mabingwa sisi tunaitwa mabingwa halisia tunaotendea haki mpira wa Tanzania. Mimi nikichukua ubingwa naotendea haki mpira wetu, tunaenda klabu bingwa, tunafika mbali. Yanga miaka 27 akacheza robo finali moja tu. Moja tu. Hole hole. Do you understand hole? Do you understand?
Ni kwa namna gani ambavyo mzunguko huu wa pili umekuwa mgumu kiasi ya kwamba mnakuwa mnapishana sana pale juu, alama moja, alama mbili, mnakaa wiki moja, wiki ya pili imetoka.
Ligi ina ushindani. Hatuwezi kuficha kwenye ukweli. Ligi ina ushindani na inawezekana ligi ndio ikawa bora kwa sababu ndio ligi pekee hatupishani. Muda wote tupo tunaenda sawa hivi. Tunapishana yani hivi cha cha cha. Yani mtu wa kwanza na wa pili tofauti ya pointi moja peke yake. Ligi ina ushindani na ligi pia ina nini? Ina challenge.
Kiufupi, atakayekuja kupasuka tarehe 8 mwezi wa 3, yeye ndo kisha habari yake.
Kiufupi
Atakayepasuka tarehe 8
wewe unavyoona Simba inapasuka.
ndo niambie wewe sasa.
Simba inapasuka, wewe unavyoiona Simba inapasuka.
Niambie sasa wewe.
Wewe Simba Chasambi inapasukaje? Simba una Chasambi, hebu ngoja. Ah, ngoja kwanza. Ngoja usiseme dabi ni dabi. Sio kama siku ya Ijumaa. Chasambi ana high performance. Yaani ukimweka Chasambi na Messi, Chasambi ana very quality kuliko Messi.
Naomba urudie Mandala kwamba
Chasambi na Messi uwanja huu hapo waeke pamoja. Chasambi ana high quality kuliko Messi.
yani uwanja wa KMC hapa
Nisikilize, ujue nyinyi je, kuna vitu nyinyi hamvijui. Kama unakuwa makini ukiangalia Simba akicheza mpira unaweza ukasema tupo Bundesliga. Rotation tu zinapigwa, the rotation pass position zinapigwa, zile magma and rocks football zinapigwa, zile empirical formula zinapigwa, nutrition and digestion football.
Jerumani hiyo.
yamekuwa hayo tena.
Mpira mkubwa unapigwa hivi, passion, the passion of football. Mpira unapigwa unaona kabisa burudani inapigwa, squeeze, ina squeeze and return, return and squeeze. Basi muda wote humu ni Kiingereza tu. Squeeze ukiingia uwanjani mechi ya Simba ikichezwa wachezaji wanaongea Kiingereza tu. Hey, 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 movement. Squeeze, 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 Mkude and squeeze. Yeah, come, come. Hamna Kiswahili, timu ya wazungu hii.
Basi shukrani sana, tukutane kwenye michezo mingine.
Shukrani ndugu yangu.
Nashukuru. Damu. Baadhi ya watu wamembeza, wamemsema, ila na ushukuru au na upongeza uongozi.
Funga mchezo uliopita maneno yalikuwa mengi sana. Sasa hivi kama yamepungua hivi.
Kwanza tunashukuru Chasambi kitu alichokifanya au pongezi zangu ziende katika uongozi wa Simba. Amesikiza kilio chetu sisi kwa mashabiki wa damu. Sisi hapa ambao tunaipenda Simba kabisa, kwamba kweli Chasambi alikosea, hatuwezi kukataa kosa. Kwa hiyo alikosea akajifunga, lakini binadamu sisi tumeumbwa kwa nini? Kwa makosa. Huwezi kumhukumu binadamu mwenzako kwa makosa, kwa sababu unapomhukumu wewe nakumbuka wanafanya nini? Wanafanya makosa. Kweli kakosea.